Mechi kati ya JKT Tanzania na Yanga imemalizika kwa sare ya bila kufungana, lakini mwishoni utata umeibuka. Je, lile ni goli ama sio goli? Kwa klipu hii ambayo inaitazama, Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka hapa nchini, ametoa mtazamo wake kuhusiana na je, ni goli ama sio goli. Yeye amesindikiza klipu hiyo ya no goli akiandika hivi: mpira ambao wadau wengi wanatamani kusikia kuwa ilikuwa ni ndani ya goli, juu ya mstari au vipi? Niwaambie tu mwamuzi yupo sahihi, hakuna goli la namna ile. Mbali na hakuna teknolojia kubwa, ila uoni wa kawaida hauoneshi kama mpira umevuka mstari. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda, yeye akithibitisha au akipigilia tu msumari akisema lile sio goli, ambalo limeibua utata katika mitandao ya kijamii. Na hii ni mara baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bila kufungana, huku Yanga akifikisha pointi 59, lakini JKT Tanzania akiwa anapambania hali yake ya kutoshuka daraja akiwa na pointi 23 kutoka pointi 22, na Yanga kutoka pointi 58 na mpaka pointi 59, lakini anamfuata ni Azam akiwa na pointi 54. Hii ni mara baada ya mchezo wa leo Yanga kutoka sare ya bila kufungana katika mchezo ambao umemalizika. Uwanja ulikuwa ni mgumu, uwanja unaonekana, na Shaffih Dauda anasema lile halikuwa goli, japokuwa hatuna teknolojia kubwa ya VAR, lakini huoni wa kawaida inaonesha lile sio goli. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.